Ulimwengu ni mkubwa kiasi gani? Ukitafuta maana ya neno ulimwengu katika kamusi za Kiswahili utapata maana tatu. Maana ya kwanza ni dunia. Maana ya pili ni jumla ya vitu vyote vilivyopo katika maisha haya ya uhalisi ikiwemo nafasi yote, wakati, mata, nishati na sheria za kifizikia zinazotawala vitu hivi. Na maana ya tatu ni mambo ya dunia. Katika video hii, matumizi yangu ya neno ulimwengu yataangazia maana ya pili kutoka kwenye orodha hii. Ili kuhakikisha tuko katika ukurasa mmoja, acha nikupe tafsiri ya baadhi ya misamiati katika maana hii ya pili ya ulimwengu. Kwanza, ulimwengu kwa kimombo ni universe. Pili, nafasi yote ni all of space. Tatu, wakati ni time. Nne, mata ni matter. Tano, nishati ni energy. Na sita, sheria za kifizikia ni physical laws. Kabla ya kuvalia njuga swala la ukubwa wa ulimwengu, acha nifafanue zaidi msamiati wa mata. Katika sayansi, mata ni kitu chochote chenye uzito na kinachochukua nafasi. Kwa mfano, mimi na wewe ni mata kwa sababu tuna uzito na tunachukua nafasi kutokana na uwepo wetu. Hivyo basi, msamiati huu wa mata unatumika hapa kumaanisha vitu vyote vilivyomo kwenye ulimwengu ambavyo vina uzito na vinachukua nafasi, kama vile dunia hii yetu na vitu vyote vilivyomo, sayari zingine, nyota zote ikiwemo jua, miezi, asteroidi, meteoriti, vimondo au comets, gesi na kadhalika. Hii inamaanisha kuwa kando na nafasi yote, wakati na nishati, ulimwengu umejaa vitu hivi vyote nilivyovitaja. Misamiati mingine muhimu kujua ni mfumo wa jua, yani solar system kwa kimombo, na galaxy, yani galaxy kwa Kiingereza. Mfumo wa jua ni mkusanyiko wa sayari, miezi yake, pamoja na miili midogo midogo ya anga za mbali kama vile asteroidi, meteoriti na vimondo vinavyozunguka jua lililoko katikati wa mfumo huo. Mfano mzuri wa mfumo wa jua ni huu wetu, wenye jua na sayari 8, bila kuhesabu Pluto kwa sababu ilishushwa hadhi ya usayari mwaka wa 2006. Mkusanyiko wa mifumo mingi ya jua inatengeneza galaksi. Fahamu hivi, jua letu linalotuangazia mchana ni nyota. Hivyo basi, nyota zote unazoziona usiku ni majua ambayo yako mbali nasi. Isitoshe, nyota hizi zote zina sayari zake na miili mingine ya anga za mbali kama vile miezi na asteroidi. Hivyo basi, ulimwengu ni mkubwa kiasi gani? Tuanze na dunia yetu. Umbali wa kuzunguka dunia kwenye ikweta ni takriban kilomita 40,000. Hii inamaanisha kuwa ikiwa uko na gari linalosafiri kwa mwendo wa kilomita 100 kwa saa, itakuchukua masaa 400 kukamilisha safari ya kuizunguka dunia kwenye ikweta. Hii ni sawa na takriban siku 17 ukisafiri kwa mwendo huo usiku na mchana bila kupumzika wala kupunguza mwendo wa gari. Sasa fikiria kuhusu mwezi wetu, mwili wa anga za mbali ulio jirani yetu wa karibu, ambaye hutupa mwangaza hafifu nyakati za usiku. Kwa macho, mwezi huonekana kama mpira mkubwa unaoelea angani. Kile usichokijua ni kuwa mwezi uko umbali wa angalau kilomita 384,400 kutoka duniani. Hii inamaanisha kuwa tukiwa na gari lile letu la mwendo wa kilomita 100 kwa saa, itatuchukua masaa 3844 kufika mwezini. Hii ni sawa na kuchukua siku 161 au miezi mitano na nusu ya kusafiri usiku na mchana bila mapumziko. Na ujue hii ni safari ya kwenda mwezini pekee.
bila kurudi duniani. Sidhani hata kuna gari lenye uwezo wa kufanya safari hii. Na je, safari ya kuelekea kwenye jua itachukua muda gani? Umbali wa wastani wa jua kutoka duniani ni takriban kilomita milioni 150. Hii ni ajabu ukizingatia jinsi jua la utosi linavyoweza kukuchoma kana kwamba tanuri la moto limewekwa mita chache juu ya kichwa chako. Hata hivyo, jua letu ambalo ni nyota liko mbali sana na dunia yetu. Ikiwa ungetaka kufika kwenye uso wa jua kwa kutumia gari letu la mwendo wa kilomita 100 kwa saa, itakuchukua masaa milioni 1.5 kufika huko. Hii ni sawa na kuchukua siku 62,500 au zaidi ya miaka 171. Hii ina maana kuwa ikiwa ungependa kufanya safari hii na utoke duniani ukiwa na umri wa miaka 20, utafikisha miaka 100 kabla kufika katikati mwa safari hii. Kumbuka kuwa dunia ni sayari ya tatu kutoka kwa jua. Hivyo basi kuna sayari tano nyingine zilizo mbali zaidi na jua kuliko sisi. Sasa wazia umbali wa sayari ya nane iitwayo Neptuni. Kulingana na vipimo vya kisayansi, umbali wa wastani wa kutoka kwa jua hadi Neptuni ni takriban kilomita bilioni 4.5. Hii inamaanisha kuwa ukiwa na gari lile letu la mwendo wa kilomita 100 kwa saa, itakuchukua masaa milioni 45 kusafiri kutoka kwenye sakafu ya jua hadi Neptuni. Hii ni sawa na zaidi ya miaka 5,000. Jiunge nami wiki ijayo nikupeleke zaidi kwenye vilindi vya ukubwa wa ulimwengu wetu. Asanteni.